Haina shida, ni chini yako. Bwana asifiwe sana. Hata ukirudisha ni yako. Hakuna mtu atakuja kukusumbua. Ni mwenyewe atakusumbua. Maana utasema umeenda mbinguni na kumbe hujaenda mbinguni. Haleluya. Unajua kuna kitu moja kimetesa watu bado hawajajua. Ndio mnasemaga watu wameenda mbinguni. Si ndio? Nafikiri mbinguni kuna stage ngapi? Mbinguni kuna stage ngapi? Maana watu wanasemaga watu wameenda mbinguni. Haina, waenda kwa Bwana. Na kama ameenda kwa Bwana, kwa nini anarudi kuja kutuambia kwamba tuue ng'ombe? Bwana sema mata. Kabona waenda kwa Mungu wako kuja goria kwamba ni nani kwa ng'ombe chini. Eh? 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 Bwana asifiwe sana. Najua mimi sitaki kuambia mambo mengi. Kwa mambo mengi mengine utakuwa na uoga. Ni hivi. Pale juu kuna step ngapi? Step ya kwanza, kama hujaokoka, kuna mkono wa kushoto unaenda unawekwa, lakini kuna nafasi ya kuweza kutoka. Na wewe msikira abaja chasa na bantu na baba kwa nini maisha kindo cha ludedo. Pale sasa. Step ya pili ya bangwa kama paradiso. Nanpata. Pale watakatifu wanakaa, bado hawajafika huko Jerusalem. Nanpata. Sasa watu wengi wale wanadanganyaga watu kwamba ai waenda kwa Mungu. Kaona waenda kwa Mungu wajachawia kizera wale ng'ombe chini. Alitokea na wapi? Nasikia mama Kristo. Bwana Yesu sana. Sasa pale paradiso ukipata nafasi kama Mungu amekujalia wewe umependwa na Mungu, utaenda mpaka huko, na hata utakuta wachungaji wale ambao wamemaliza kazi, lakini bado ndio wingiri ya Jerusalem. Unanipata? Jerusalem ni ya watakatifu wakati watakapo. Au unajua hapo ndio watu wanachanganyana. Hawa ndio watashuka na kina malaika. Unanipata sasa? Sasa kuna mahali watakatifu mahali wamewekwa, bado hawajafika huko kabisa. Weka waiting room. Na si kwamba hawawezi kuwasiliana na mambo ya mbinguni, wanawasiliana, lakini hawawezi kuingia huko wala hawawezi kutoka huko. Waku ikuwa ni bahati ya Mungu. Kama mimi tu nimeshaenda huko safari nyingi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwa unadanganywa na mtu ati unaenda tu moja kwa moja mpaka kwa ai waenda Mulungu. Kuna waiting room. Na ikiwa bahati unaweza toka hapa kabona kutangulie na ni mtumishi. Nikipelekwa pale ambia tauko mwishi hena mwishi. Lakini sura ile iko pale iko tofauti. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa kama umepata neema unaweza enda ufikishwe hapo. Na kubyo kubwenyero na bashaba jamaa vilege malango. Wekiabo usero ulabe kiabo bako hapo. Kwenyero abo aba. Sasa ni bana aba. Ai aba Veseria malawo wao. Na katika ulimwengu kwa mfano vachili waenda ao waiting room Sayuni kwa mwaka mmoja, kama ukienda sasa kwa mwaka mmoja ulimwengu mzima, kwa nini kwenda kukua bachili balika? Unaona kama vile hao walikuwa wengi wameenda. Mungu akusaidie ukienda ufike huko, pengine utakuta mmoja ama mbili. Useme kaisha chini. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie nini? Ni wewe mwenyewe ukubali kusimama kwa Mungu. Maana vanhu valenda mulunguni ni kama mchezo. Unanipata? Watu wanaenda kama mchezo, watu wanaenda hadi ni Mungu hakuwezi kuingilika hivyo. Na kama utaenda, ngoja, hii kitabu imesumbua mimi sana. Hata juzi ndio nilienda nikao, Bwana aliniambia nihubiri huko Peruga. Rudi katika Ezekieli 2. Kuna jambo nataka kuzungumza hapo. Nani anasoma? Anasoma. Patrick, tusome. Yes. Ezekieli 2 anza hapo 1.
Ezekiel 2:1 inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasikia yeye aliyesema nami akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo.
Hapo Bwana asifiwe sana. Cha muhimu pale ni wewe mwenyewe usimame kwa miguu yako. Na sijui kwa nini kanisa Mungu anaendelea kunena hivyo. Ni wewe mwenyewe usimame kwa miguu yako. Kama ni ndugu yako, hata kama ni rafiki yako sana, lakini Bwana anahitaji uweze kusimama kwa miguu ya. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wacha kusikiza mambo ile ambayo inayotokea katika ulimwengu huu. Wacha kusikia mambo ya news. Wacha kuona kusikia mambo ya TikTok. Wacha kusikia sijui nini. Lakini Bwana anahitaji mwanadamu aweze kusimama kwa miguu yake. Haleluya. Hapo Biblia inazungumza vizuri kabisa na inasema nini? Inasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Haleluya. Bwana anataka kusema na mtu, lakini anataka kusema na mtu yule aliyesimama kwa miguu yake. Haleluya. Kama utasimama na watu wa fitina, Bwana hawezi kusema na wewe. Tusidanganyane. Kama utasimama na watu wa kusitasita kwenda safari ya mbinguni, Bwana hawezi kuzungumza na wewe. Bwana anahitaji mtu atakayesimama peke yake. Hapa Biblia inazungumza, inasema nini? Bwana, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Utakaposimama kwa miguu yako, Bwana atazungumza na wewe, atakupatia direction. Haleluya. Watu wengi wameteseka, hata kwa familia nyingi zimeteseka. Wanataka kuangalia familia zingine vile wameendelea, na wao wanataka waendelee kama. Haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani. Kila mtu amepewa channel yake.
Kila mtu amepewa maisha yake, hata kama mlizaliwa mapacha. Haleluya. Hata kama mlizaliwa nini? Mapacha. Bwana hapa anasema simama kwa miguu yako. Kwani Jacobo na Esau na walizaliwa mapacha? Kwa nini walisumbuana? Hata kama walikuwa ndani ya tumbo moja, lakini walisumbuana. Na kila walipotoka kila mtu akasimama kwa miguu yake. Bwana anazungumza, anasema simama kwa miguu yako. Naye anasema nini? Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Kwa hivyo roho haiwezi kuja kwa watu wawili, ni wewe peke yako utakayesimama. Haleluya. Bwana anahitaji mtu mmoja aweze kusimama katika pengo, aweze kusimama katika pila ya Mungu. Wakati Mungu anaposhuka amkute huyu mtu amesimama kwa miguu yake. Familia nyingi zimeharibika kwa sababu watu wengi wamesimama na miguu ya wengine. Haleluya.
Amen.
Sasa hii tunaelekea sikukuu, kutakuwa kitumbutumbu, nguo za sikukuu, chapati za sikukuu, marashi, baluni, sijui na nini. Lakini Bwana anasema nini? Simama kwa miguu yako. Mimi nakumbuka wakati tukiwa watoto, chapati mpaka Disemba. Acha nyinyi mnakula saa yote chapati, hata ukienda kwa hoteli unakuta chapati. Ilikuwa ni mwiko, huwezi kula chapati. Huwezi kula chapati katika mpaka Disemba. Na tena hivyo boma zingine kulikuwa hakuna chapati. Wache mshiromaka. Haleluya. Na watu walikuwa wanaendelea kumuinua Mungu. Watu walikuwa wanaendelea kumuinua nini? Mungu. Sasa watu wakati huu wanaangalia mambo, badala waangalie Mungu, badala wasikie Mungu. Biblia inasema kwamba aliposimama ndio roho ikafanya nini? Ikamwingia. Kwa hivyo roho wa Mungu hawezi kwenda mahali ambapo kuna shida. Kwa kana vilunganya chiki. Kwa kana vilunganya chiki, roho ndio uchagao. Hata utakaa kanisani miaka 100, lakini kama boka na vilunganya, hakuna roho wa Mungu atakuja hapo. Na hakuna siku utasimama na miguu yako. Kwa nasimama kana magugambe. Haime mwana dimenduche kanse nyata simama haonaki. Mwana haya. Hata mwana njuma sicha. Bwana Yesu. Ndio unaonaga wale waliokuwa wiki jana. So watu walikuwa wamejaa hapa mpaka hapo chini. Leo wako wapi? Hivyo wengine watakuja kudanganya hapa. Hai, bwedenya msedu. Ndio koko kofuma. Haleluya. Alafu shida iko. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna kitu wanazungumzaga kwa watu waelewe. Wewe hujakuja wiki mwezi mzima, hujakuja kanisani. Haleluya. Na kukacha kwanza kuomba Bwana ukundira simi. Utasema namna gani? Na yule malaika alikuwa anakuja kukuangalia hapa hayo. Pengine hajaleta dini yako. Naitwa Chetezo. Unanipata? Sasa hapa Mungu ananena anasema simama wewe mwenyewe kwa miguu yako. Kama utachukua neno hili kwa urahisi hutalipata faida. Lakini neno hili liko la muhimu. Na ndiposa unakuta watu wengi wanalia usiku na mchana kwamba wabarikiwe na wao ndio wako mbali na network ya Mungu. Haleluya. Wakati ibada imeanza, Mungu anajuaga ni wapi fulani anaketi. Sana sana Mungu anajua unaketi hapo. Hata malaika akishuka kutoka juu akianza anapeleka ripoti kwamba Umekuta reki he na tikati, umekuta fulani he, umekuta fulani he, umekuta he. Walomba he, maombi yao imechukuliwa inapelekwa katika wazee 24, inawekwa hapo. Wazee 20 wanaomba, inapeleka manukato mbele za Bwana. Utakuwa unangojea baraka na baraka zinashuka. Haleluya. Sasa shida ni kwamba hapa Ezekiel anaambiwa nini? Anaambiwa usimame wewe mwenyewe. Wakati utakaposimama na usisimame na jirani. Kama siku moja alikuwa anamwambia mama mwingine, umekuja na huyu, huyu atakutoa hapa. Hayuko huyu, si wa hapa. Unapata? Wengi wanakujaga hapa, wengi tu nawajua. Lakini huyu si wa hapa, wakureda tu. Lakini wakati kwa kubarikiwa anakutoa. Haya shako kakula dada. Yeye nyakavu. Tena akipelekwa pale karibu baada ya wiki moja, haya kwa kakavu sei. Pele mtu ka ya ende lokolu hivyo hivyo. Mmoja alikuja kutana naye hapo kwa soko. Hata hataki kunisalimia. Hata kama ukipita mimi hata sina shida. Nichi shida ni yako. Bwana sio shida ni yako. Haleluya. Hapa Ezekiel anaambia simama. Kama Mungu amekuambia simama, si usimame. Biblia inasema nini? Akaambiwa kwamba ujue nataka nikutume. Nyumbani kwenu kuna watu walioasi. Haleluya. Watu walio na wanaendelea kuniasi. Na tena wana nyuso sio na haya. Ukumanya kokanya nao. Waliniasi. Hiyo ni Mungu mwenyewe anasema hawa watu waliniasi na navya kuduma okafuma kwapo na kuduma kwabo wandu nyuso zisizo na haya. Hata kama unawaambia mambo ya Mungu ya madhabahu, wanakuambia madhabahu yamerikusi. Sio mnaambia? Bwana sio sana. Na channel ya madhabahu, kwanza mimi wanaambia watu, wakati unasema madhabahu hakuna, ndio inakunyorosha zaidi. Unanipata? Kama inakunyorosha kwa sababu umesema iko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na haikwaje na haraka. Madhabahu ya kwetu akurudisha kwetu. Mwezi wa 8 ilikwenda na mtu. Na anawacha bibi na mtoto wa miezi ngapi? Hiyo hiyo madhabahu ikifika Disemba inakuja kuchukua yule mama na mtoto yule aliyowachwa. Haleluya. Tena hivyo nimekurukisha. Haleluya. Nakuramisha. Lakini sasa nakurudisha hapa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mvua ikanya. Lazima msikile bantu bagwilwa nikige. Mndu mkono ama ogwilwa ni mudi. Unanipata? Sasa nakurudisha hapo mwezi wa 4. Inaenda tena mwezi wa 6. Mwezi wa 6 tena kuna kitu kwendu. Hiyo hiyo huko. Ndio sasa mwezi wa 8 ije kuchukua. Ikifika mwezi wa 10 kwanza nako ya chakula.